Karibu kwenye hii video. Kwenye hii video nataka tuchambue jinsi ambavyo unaweza ukatumia Instagram kuwauzia watu ambao wana purchasing power ndogo, lakini wana demand kubwa, yani wanataka bidhaa lakini hawataki kununua, hawana hela. Okay? Unawauziaje watu wa namna hii? Sasa tutumia case study ya follower wangu mmoja ambaye anaitwa Rachel Home Supplies. Yeye anauza vyombo vya ndani. Lakini hizi strategies tutakazoziongelea hapa ni strategy unaweza ukazitumia kokote. Kwa hiyo usiwe limited, usione kwamba unaweza ukazitumia tu kwenye vyombo au na nini, yani unaweza ukazitumia hata kwenye biashara yako. Okay? Nimejitahidi kutranslate hizi kwa Kiswahili ili usipate changamoto. Other than that, naomba bila kupoteza muda tuingie kwenye video. Okay. Sasa kwanza Rachel yeye anauza vyombo vya ndani. Na kabla tujamuongelea Rachel, sasa tuongelee vitu unaweza kufanya kuongeza mauzo kwenye mazingira kama haya ambayo ni changamoto, watu hawataki, yani watu hawataki kununua. Okay? Sasa hatua ya kwanza ni kuwaelewa wateja wako. Inabidi ufanye utafiti wa soko ili uelewe mahitaji na vitu wanavyovitamani na mipaka ya yani kwamba vitu ambavyo hawawezi kufanya na vitu ambavyo wanatamani kweli kuwa navyo. Okay? Kwa hiyo inabidi uboreshe hizo huduma zako. Okay? Lakini pia na message yako ambayo unatoa kwa watu, vitu unavyoongea, unavyoelezea, caption zako, video zako vinabidi vifit kwenye ile saikolojia ya wateja wako. Okay? Sasa unabidi uwaelewe wateja wako vizuri ili uelewe wanahitaji nini. Sasa hata kama unawauzia bidhaa ambayo wewe unaiona bidhaa yako, lakini yeye mteja wako haioni ile bidhaa jinsi unavyoiona, kwa sababu wewe umeinunua, unaielewa vizuri bidhaa yako. Inaweza ikawa changamoto kwa mteja wako kumtengenezea picha kichwani mwake cha namna gani hiyo bidhaa yako wewe unaiona ni nzuri. Kwa hiyo ukimwelewa vizuri mteja wako utajua namna ya kuongea naye, kumwelewesha ni kiasi gani anahitaji hii bidhaa na atakavyofaidika nayo. Cha muhimu cha kwanza tu ni kumuelewa huyo mteja wako. Sasa kuna video ambayo nahisi nitaitag maeneo haya kwenye link, kuna sehemu hapa nitatag video tuliongelea jinsi ambavyo unaweza kumuelewa zaidi mteja. So kuna link unaweza ukaclick maeneo haya itakuelezea zaidi jinsi ya kumuelewa mteja wako. Lakini ukitaka kumuelewa mteja wako, utaelewa umri wake, utaelewa psychographic information za huyo mteja wako, kwamba huyo mteja wako anaamini vitu gani, anapenda nini, anapenda kukaa wapi, anapenda kufuatilia nini. Okay? Inabidi ufuatilie. Ukute kwa mfano, unaweza kukuta wateja wako wote ni wapenzi wa mpira. Kwa hiyo hata kwenye uuzaji wako, kama wateja wako wengi unaoona labda asilimia labda zaidi ya 60 ya watu wanaonunua kutoka kwako ni watu ambao wanapenda mpira, unaweza ukawa unaunganisha stories za mpira kwenye uuzaji wako ili kuattract hao watu, kwa sababu wataona kama wewe ni mtu wao pia. Okay? Hizo ni mifano, lakini kuna vitu vingi vya kuconsider kwenye kumuelewa mteja wako na tuliviongelea jana. Kwa hiyo kama nahisi nitaweka video kwenye description, unaweza ukaclick kwenye hiyo video ukaenda ukaangalia, itakuelezea zaidi. Kitu cha pili kufanya ni inabidi uoneshe thamani ya huduma au hiyo bidhaa yako. Sasa hii ni muhimu sana. Watu wengi wanahisi kwamba kisa wanauza bidhaa, yule mtu anayemuuzia wanahisi kwamba anaelewa thamani ya hiyo bidhaa yake. Hiyo ni changamoto. Yaani usidhani kwamba kisa unauza bidhaa nzuri, wewe ndio unaielewa bidhaa yako. Yule mtu unayenunua bidhaa kutoka kwake hajui hiyo bidhaa ni nzuri kiasi gani, hajui kwamba hajui ni ofa gani unampatia. Lakini kuna caveat hapa. Hakikisha unauza bidhaa ambayo hata wewe ungenunua. Okay? Vitu ninavyofundisha hapa, hata mimi ningekuwa mfanyabiashara, ningekuwa sijui chochote kuhusu hivi vitu. Ningetamani mtu anifundishe hivi vitu. Ndio maana navifundisha. Okay? Lakini wewe kama unauza bidhaa ambayo usingetamani kuinunua au kuimiliki, kwa nini unamuuzia mtu mwingine? Okay? Kwa hiyo kama unaamini cha kwanza, kama unaamini ile bidhaa yako, unajua kabisa hii bidhaa ni noma, hii bidhaa naileta hapa sio kwamba nakuja kutengeneza pesa, ni kwamba nawaletea watu bidhaa ambayo ni nzuri, ambayo watakuwa nayo, watadumu nayo na wanahitaji. Sasa ile picha ya bidhaa yako iliyo kichwani mwako inabidi uitengeneze kwa mteja wako. Kwa hiyo inabidi umuoneshe thamani ya huduma au bidhaa yako. Okay? Kuna client wangu mmoja ambaye yeye anafanya mambo ya afya, Anashauri, anahudumia watu ambao wana mambo ya afya. Okay? Nitamwongelea siku nyingine huyo mteja wangu, case study yake. Sasa yeye bidhaa zake anauza kuanzia 380,000 mpaka kuendelea. Sasa kwa kuwa hiyo huduma yake ni kama tiba, ni matibabu kwa mtu, tuseme anaumwa kitu, unakuja kwake anakushauri na anakupatia dawa na vitu vyote, yani package nzima 380,000. Yule mtu anayenunua anakuwa hajui kwamba wewe unavyomfanyia hivyo unamsaidia, unamfanyia favor. Sasa unabidi umuoneshe kwamba, unabidi umuoneshe kwenye kumtangazia. Nitakuonesha hivi punde jinsi ya kuonesha hiyo thamani. Inabidi umuoneshe kwamba hicho kitu unachomuuzia ni kitu cha thamani na inabidi akivalue. Okay? Kwa mfano, elimu yote ambayo vitu vyote ninavyokuelezea hapa, mimi nimevilipia nimevilipia pesa nyingi sana mpaka nimekuja kuvielewa. Nimesoma vitabu vingi. Unaona hapa nyuma yangu kuna vitabu. Muda wote nina vitabu, nimenunua vitabu nasoma na watafuta walimu, makocha zangu wananifundisha ili niweze kupata kuelewa hivi vitu zaidi. Okay? Sasa hata wewe huo huo wakati ambao unamhudumia mteja wako, mteja wako asipoelewa thamani ya bidhaa unayomuuzia ataona kama anapoteza pesa yake. Lakini ukitengeneza picha kichwani mwake ya burudani au burudani atakayopata au faida atakayopata kutokana na kununua bidhaa yako, yule mteja wako ataelewa sasa, atakuwa na potential kubwa ya kununua kuliko. Okay? Now, ukishamaliza hapo unaweza ukatoa pia payment plan. Kumbuka hapa tuna deal na watu ambao wana purchasing power ndogo, okay? Watu wana purchasing power ndogo lakini wanataka hiyo bidhaa. Sasa inabidi kwa kuwa wanahitaji, kwa kuwa kweli wana demand, wanataka hiyo bidhaa, unaweza ukawatolea payment plan. Kwani wewe kama una mzigo mkubwa sana uko nao alafu watu hawaununui, kwa nini uko nao? Mtu anaweza akanunua kitu anachokitaka, alafu kama kweli anakihitaji na chao umeshamtengenezea, ushafanya vizuri kwenye kumuonesha thamani, akikwambia kwenye sales kuna objections, kuna vitu vinaitwa objections, alafu kuna challenges, alafu kuna obstacles. Okay? Objections ni kwamba nataka nikuuzie kitu lakini wewe hutaki kununua kwa sababu labda unataka ufikirie, labda wewe sio mtu unayeamua, labda mume wako ataamua. Hizo zote ni objections mtu anakuletea. Anahitaji bidhaa lakini anakuletea objections kwa nini hataki kununua. Kwa hiyo wewe inabidi overcome hizo objections. Kwa mfano, mtu akija kukwambia, mimi sina hela ndugu yangu bana, yani hicho chombo, hicho kitu unachouza ni kizuri sana ila mimi sina hela. Kwa hiyo utakachofanya, unaweza kumwambia kama shida ni hela basi unaweza ukalipa kidogo kidogo. Unaweza sasa hivi wewe ungetamani kulipa shilingi ngapi? Atakwambia mimi kwa hivyo vyombo labda unaviuza 400,000. Mimi kwa hivi ningelipa 200,000. Mwambia haina shida. Leta hiyo 200,000. Hiyo 200,000 utakuja kuleta baadaye. Usiporidhika navyo ni sawa, naweza nikakurudishia, labda unampa guarantee tunaita. Unaweza ukampa guarantee kwamba usipovifaidi vyombo, usipovikubali then kwa hiyo mtu anaweza akakubali kuwa na payment plan. Lakini kama huwezi kumpa payment plan, basi mpe punguzo, mwambie basi nakupunguzia. Wewe una 200,000, tufanye na kufanyia 450,000. Okay? Lakini waga sipunguzi. Waga hivi waga hatupunguzi. Nakupunguzia hapa kwa sababu kweli umeniambia unahitaji. Sababu ukimuone ukisema kwamba basi haina shida, haina shida, nakupunguzia, atakuona kama sasa wewe mbona kama hii bidhaa ulitaka kunipigisha. Okay? Kuna kitu inaitwa margin, okay? Hii margin ni tofauti kati ya bei, gharama ya bidhaa ulionunulia, yani gharama ulionunulia wewe, okay? Unatoa na gharama ya kuuzia, hela uliouzia. Hii ndo inakuwa margin, okay? Sasa hii margin, kama wewe umenunua kitu China kwa shilingi 10,000 alafu umekuja hapa umekiuza 20,000, utasema margin ni 10,000, kwamba kuchukua 10,000, 10,000 alafu 20,000, kwamba una margin ya 10,000. Kumbuka bado kuna vitu vingine, kuna expenses nyingine, kuna gharama ya kumlipa sijui mtu aliyekuletea hiyo bidhaa, gharama za usafiri, sijui vitu gani, hivyo vitu vyote. Sasa Hakikisha kwamba hauendi haucompress ile margin iwe ndogo, kwa sababu ile margin ndo ndani ya margin kuna faida yako. Okay? Kwa hiyo elewa kwanza ni margin kiasi gani unaweza kuitolerate. Unaweza kutolerate kwa Kiswahili ni nini? Kuivumilia. Okay, ni punguzo kiasi gani unaweza ukalivumilia. Okay? Kwa hiyo ukishaelewa hilo unaweza ukajua ni kiasi gani cha punguzo unaweza ukampatia mteja wako. Okay? Kutokana na hii margin ambayo tuko nayo. Okay? Sasa sitaki tuingie deep humo ndani, lakini hiyo ni strategy. Tafuatana na hiyo bidhaa unayouza. Ukishatoka hapo, kitu cha nne unaweza kufanya kumuuzia mtu ambaye anahitaji bidhaa lakini hana hela ya kununua. Unaweza ukatumia kwenye industry tunaziita user generated content. User generated content ni maudhui ambayo yametumiwa na wewe kutoka kwa yule mtu uliyemuuzia bidhaa kabla ya, yani mtu uliyeshamuuzia bidhaa akitengeneza video au picha au si chochote, kila kitu unaweza ukakitumia kama content kuonesha wateja wako ambao hawajanunua kwamba ona kuna mtu kanunua hapa na amependa hii bidhaa. Sasa sio kwamba unatumia maneno ninayotumia mimi, lakini ngoja nikuoneshe mfano. Tuseme nimenunua, kuna hichi kitabu kinaitwa Challenger Sale. Ngoja nitumie kitu kingine ambacho kina make sense. Tuseme hizi betri za kamera. Okay? Ngoja nitumie kamera yenyewe sasa. Tuseme hii kamera, okay? Hii kamera ya GoPro mimi tuseme nilikuwa sitaki kuinunua ila naitaka. Yaani nilikuwa naitaka ila sina hela ya kuinunua. Okay? GoPro wanaweza wakanitumia email wakaniambia, kuna mtu, hebu angalia huyu anavyotumia GoPro. Okay? Tazama huyu anavyotumia GoPro. Wakinitumia email nikaiangalia, au wakipost kwenye Instagram yao nikaona mtu mwingine anavyotumia hii GoPro. Naweza nikatamani na mimi nitumie hiyo GoPro kama yule anavyotumia. Labda mimi kwa sababu napenda kutengeneza content, tuseme naweza wakawa wananionyesha mtu mwingine ambaye labda naye ni anafanya kama mimi ninavyofanya, labda au ni mtu wa aina yangu, na yeye yuko anatumia content, anatumia hii kamera kutengeneza content zake, na zile content ni fabulous, wanaonesha mle kwamba anapata labda likes na followers kibao, au pia kwa sababu hii kamera unaweza ukaimount kwenye gari, unaweza ukaimount kwenye gari, unaweza ukaimount kwenye sijui kwenye baiskeli. Naweza nikanunua hata kifaa cha kuweka kichwani hapa, nikaweka hii kamera hapa afu nikaanza kutembea nayo, kwa hiyo na rekodi vitu ninavyoona. Sasa wanaweza wakatengeneza hiyo video kunionyesha mtu mwingine akitumia hii kamera hivyo, alafu hiyo video inaweza ikaniconvince zaidi kununua kuliko wao wakinitafuta wakaniambia, tunauza kamera, tunauza kamera, tunauza kamera shilingi ngapi? Ah, tunauza $500. Ah, nimejichanganya. $500 mimi ninunue? Hapana. Lakini wakinionyesha mtu mwingine anavyoburudika na hii, inaweza ikanifanya nione kwamba hii experience anayopata huyu mtu ambaye ashanunua ni kubwa kuliko hata gharama ya hii kamera. Kwa hiyo hata mimi nataka hiyo experience, nataka nijiweke kwenye hivi viatu. Ndo power, ndo nguvu ya user generated content. Kwa hiyo nitakuonesha hivi punde, nitakuonesha hivi punde. Kwa mfano, kwanza tuende kwa Rachel sasa kabla hatujaendelea. Okay? Rachel page yake hii hapa. Hii ndo Instagram page yake, Rachel Home Supplies. Utajitahidi kutengeneza username. Uza vyombo, decor, electronic na furniture. Hapa kwanza ndo changamoto inapokuja hapa. Okay? Hapa ndo changamoto inapokuja. Unless yani unauza vitu vingi, yani unauza vitu vingi kiasi kwamba ni vigumu sana kumtarget mtu mmoja kwa account kama hii, kwa sababu wewe unauzia watu wengi, unamuuzia mtu anayehitaji vyombo, unamuuzia mtu anayehitaji decor, unamuuzia mtu anayehitaji electronics, unamuuzia mtu anayehitaji furniture. Kwa hiyo mtu akija akaclick kwenye hii ataona huyu mbona anauza vitu vingi. Sasa sio kwamba kuuza vitu vingi ni shida, ni bora kama kila account ingekuwa na yani kila nini, kila wanahitaji, kila kundi la vifaa vingekuwa labda na account yake. Hiyo ingekupatia wateja faster, kwa sababu ni watu wengi wanahitaji vyombo, lakini wanataka mtu ambaye anauza kweli, yani wanataka vyombo kweli high quality. Ni vigumu sana mtu ambaye anataka vyombo aje kwenye account tuseme hii ndo page ya Rachel by the way. Ngoja tufungue, oh, ndo mwisho. Hapana, nahitaji, okay. Tuseme hapa.
Nitafungua baadaye page yake ya Rachel, lakini hivi kumbuka hapa kasema electronics, furniture, decor, lakini tunakuja hapa tunakuta vyombo na nini. Hii kidogo inakupunguzia credibility kwenye macho ya mteja. Inamfanya mteja aone kama hata kama yani mtu okay, ngoja nikueleze, sio kwamba watu hawawezi kununua. Watu ambao watanunua kwa akaunti ya mtu wa namna hii ni watu ambao wanakufahamu sana na wanakuamini sana, wanaweza wakanunua kwenye akaunti ya hivi. Lakini wateja wapya ni vigumu sana kuwapata wateja wapya kwenye akaunti ya namna hii, especially wateja ambao wanataka bidhaa lakini hawataki kununua sasa, yani hawataki kutoa hiyo hela. Okay? Lakini ingekuwa kwa mfano ungekuwa unauza vyombo tu, alafu kwenye hii page umeweka hivi vyombo. Na tutaongelea hivi punde kuhusu namna ya kupost hivi vyombo, lakini that's my point kwamba hiyo ndio ilikuwa issue ya kwanza. Sasa ili upate wateja vizuri ambao wateja wanatamani kununua lakini hawana pesa, uwe consistent kwenye hiyo biashara yako. Okay? Kwa hiyo kwa mfano wewe Rachel, tuseme kama unaendelea kama hii kitu umefanya muda mrefu na unataka kuendelea na vyombo, decor, electronic na furniture, ingekuwa vizuri zaidi kama ungekuwa na account yako binafsi ambayo kwenye ile account yani ile account ndo kama umetengeneza personal brand kule, ambayo ile personal brand inaonyesha kwamba inamiliki hii biashara. Sio, umenielewa? Yaani kwa mfano mimi ningekuwa McBenvics, Elius Kamuhangire, nimekaa pale nimetulia, alafu nina biashara yangu ya kusaidia, nina podcast na digital marketing business na hichi kitu kingine. Hiyo ni brand yangu ndo inasimamia hii biashara nyingine. Okay? Hiyo inanifanya kidogo niongeze credibility kwa mteja kuliko kama ningekuwa nafanya vitu vyote. Yani mimi ni mwalimu, mimi ni dancer, mimi natengeneza chaki. Sitengenezi chaki na kufurahisha tu. Okay? Sasa kwa hapa kwa ninavyoona hapa, hicho ndo kitu ambacho ungefanya. Okay? Labda ungesema hii page unaitumia tu kuuza aina moja tu ya bidhaa, labda vyombo. Ungepata wateja zaidi kuliko hata kwa bei ile ile, ungepata wateja zaidi. Kati ya hawa watu 1000 na hakika asilimia kubwa wangekuwa washanunua. Okay? Pia ungekuwa ushapata wateja zaidi, lakini pia una follow watu wengi kuliko watu waliokufollow. Hiyo ni changamoto. Okay? Inabidi uwe na followers wachache ili mtu akija kukufollow aone kama oh, hii page ni credible sana. Mtu akiona una follow watu wengi kuliko walio kufollow, inaonekana kama unataka wavute tu watu alafu wauzie, alafu mtu ataiona kama trap. Siku zote fikiria wewe ndo ungekuwa unakuja kununua kwenye hii page. Hatumaanishi kwamba hii page ni mbaya au inauza vitu vibaya, lakini kwenye hii page angekuwa focused kwenye kitu kimoja, probability ni kubwa kwamba hata wewe ungenunua, ungefikiria zaidi kwenye hii page. Okay? Sasa kwa hiyo kuna hivyo vitu vichache vya kuadjust. Sasa vitu vingine ni personal zaidi. Ukute una sababu kwa nini unauza hivi vitu vyote, labda kuna duka ambalo lipo mnauza hivi vitu vyote. Yeah, kama ni duka then ingekuwa structure tofauti hapa. Ina maana ungeweka duka, location ya duka, ungeweka duka letu lipo sijui wapi. Hiyo ni dynamic tofauti na kama unafanya hivi. Okay? Kwa hiyo either ungefanya vyombo peke yake au decor peke yake au electronics peke yake au furniture peke yake, au kila kimoja hichi ungekifanyia page yake. Ungekifanyia page yake, which means ungetumia kidogo gharama kubwa pia kutangaza na vitu kama hizo. Okay? Sasa kuna strategy ya nne unaweza ukatumia kwenye kama unataka uendelee kuuza hivi vitu vyote. Okay? Kama unataka kuendelea kuuza hivi vitu vyote unaweza ukatumia strategy ifuatayo. Unaweza hii page yako badala ya kuwa unapost hizi bidhaa, wewe mwenyewe ndo unaziongelea hizo bidhaa unazoziuza. Yaani kwamba kwa mfano tuseme nina vyombo hivi nataka nimuuzie mtu. Hivi vyombo tuseme nauza shilingi ngapi? Labda 150,000 hii set nzima. Okay? Kwa hiyo ningetengeneza video kuelezea faida utakayokuwa nayo ukiwa na hivi video wewe kama mteja. Okay? Huwezi kuelezea kwamba jamani tuna hivi vyombo ni vizuri sana, ni sijui ni njooni jamani. Hapo ni kama unataka watu wavute wanunue. Yaani hapo ina maana ni kama sanaa ina sehemu mbili, fani na maudhui. Fani ni muonekano wa nje wa kazi ya fasihi. Ndio kama hivi vyombo unavyoviona. Hii ni fani. Okay? Uzuri, urembo, hii rangi ya gold na hiyo ni fani. It's very attractive. Maudhui ndo kitamfanya mtu anunue kwamba kwa nini ninunue sasa hiki chombo? Okay? By the way, hiyo neno fani na maudhui sio kwamba ninaongelea vyombo, yani ninatumia tu mfano ili unielewe vizuri. Okay? Kwa hiyo kwenye hivi vyombo watu washaviona, wewe kwenye hii ungetengeneza video kuelezea kwa nini mtu anunue. Sio sifa ya vyombo. Sifa ya vyombo ni labda sifa ya vyombo ni tofauti kwamba ni vizito, vinadumu muda mrefu, hizi zote ni sifa ya vyombo. Lakini mimi nitafaidika nini nikinunua hivi vyombo? Kwa hiyo kila product utakayokuwa nayo hakikisha umelist sifa ya hiyo bidhaa, lakini pia na faida ambayo zile sifa zitaniletea mimi kama mteja. Kwa mfano, tushuke hapa, kuna sehemu okay, okay. Kuna hii pot sijui hizi hapa, tutumie hizi hapa ndio zetu tunaziongelea. Anasema serving pot shilingi 65, kubwa kilo 1.5. Tunafanya delivery maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwa gharama za mteja. Malipo ya bidhaa yanafanyika kupitia namba yetu ya M-Pesa hii hapo, Rachel Daudi. Rachel Home Supplies inatuma mzigo mikoa yote ya Tanzania. Tupo Kariakoo, mtaa wa Agre na Sikukuu. Oh, WhatsApp hii hapa na nini. Tumeweka hizi hashtags. Very good. Sasa hii caption yako umejipanga kuitengeneza, lakini kuna vitu fulani ambavyo unabidi uvielewe. Hii caption itamsaidia sana mtu ambaye ana pesa na anataka kununua sasa hivi. Okay? Itamsaidia sana huyo mtu kwamba hii poti nimeipenda sana, shilingi ngapi? Yaani kwa mtu ambaye anapenda fani sana, mtu ambaye akiangalia nje anasema hey, ipo shilingi ngapi? Kilo 1.5. Ah, hii ni nzito sana. Wapi M-Pesa, ngoja nimlipe. Anakupigia simu, sijui nini, afu ananunua. Sasa hiyo ni tofauti na kumbuka hapa tuna deal na watu ambao wanatamani kweli kununua lakini hawana hela. Sasa hawa watu kwenye hii caption itakuwa ni tofauti. Okay? Utakachokuja tuseme, natoa tu mfano. Okay? Sasa hapa utaielezea hii serving pot. Ngoja tuone. Mfanya delivery mkoa yote ya Dar es Salaam. Hii caption ningeiandika vipi? Ngoja nikaicopy afu nijaribu kuipaste hapa. Kwa hiyo sasa caption ni kitu muhimu sana, na hivi punde nitakuja kuonesha jinsi ambavyo tutatengeneza hii caption iwe kidogo nzuri zaidi ya jinsi hapa ilivyo. Najua hii caption ni nzuri kulinganisha na caption ambazo hazijaandikwa, yani mtu ambaye hana caption, lakini kuna namna moja ambayo tunaweza tukatumia hizi hizi taarifa kufanya hii caption iwe bora zaidi, na tutafanya hivi punde. Lakini tumalizie sasa hizi tumalizie hizi vitu unazo, hizi strategy unaweza ukafanya. Okay? Kwa hiyo umeshajifunza kutumia UGC, user generated content. Sasa unaweza ukashirikiana na followers wako au jamii yako, tunaita community. Okay? Sasa watu wengi siku hizi mitandao ya kijamii inahamia kwenye community sasa hivi. Yaani unaweza kuwa una followers afu utengeneze pesa, lakini ukiwa na followers afu una community ya watu ambao hao watu ni kama mashabiki wa biashara zako. Itakusaidia sana wewe kuitangaza zaidi biashara yako kuliko kama ukiwa hauna hao watu au ukiwa tu na followers. Okay? Kwa hiyo interact mara kwa mara na followers wako kupitia maoni, comments, ujumbe, text au vitu vyovyote vile au story Instagram. Okay? Kwa hiyo kwa mfano mtu akilike picha yako, mtafute mwambie asante kwa kulike picha yangu, wewe ni mpenzi wa vyombo? Muulize tu hiyo swali, afu itaendelea tu hapo. Kwa hiyo hiyo itaondoa ile barrier iliyopo kati ya mtu ambaye haumjui kabisa mtandaoni alafu unaona anapost vyombo na mtu ambaye kidogo mmeanza conversation, amekuuliza hey, hapa wewe ni mpenzi wa vyombo vya ndani. Okay? Sasa ndio maana namshauri sana Rachel, hata kama picha yake iko hapa, aonekane kwenye hizi video, aonekane kwenye hizi video. Na nitakuonyesha strategy hivi punde ya jinsi ya kuonekana kwenye hivi, unaweza utafanyaje kuonekana kwenye hii video. Okay? Tumalize sasa kwanza hizi.
Lakini pia unaweza ukatumia tools za Instagram, kwa sababu Instagram inakuruhusu wewe kupost bidhaa alafu ukaiweka kama kwenye marketplace, mtu akaona bei ya kitu pale. Japo hiyo sishauri sana, sijui kwa nini sishauri sana, lakini naona kama itakusumbua sana, alafu kama hujui namna ya kuifanya hii isikusumbue sana, na ukiona mtu ameifanya isikusumbue sana, okay? Lakini pia ukifanya ni vizuri sana kama bidhaa zako ni za bei kubwa. Kama ukifanya hivyo mtu anayenunua ataona kama hiyo biashara kidogo ni serious, okay? Lakini kama huwezi kufanya isikusumbue, okay? Fanya kazi na influencers. Sasa hao influencers ni watu gani? Influencers ni kundi la watu ambao hao watu labda wana followers na wana ushawishi kwa hao followers wao, okay? Sisi tukiwa tunaangalia influencers wa kufanya nao kazi, tunaangalia engagement rate, tunaangalia je, followers wake ni wangapi? Kati ya followers wake ni asilimia ngapi ya wale followers wana comment au wanajibizana naye kwenye comments. Ile ratio itatusaidia kujua kama je, tufanye kazi na huyo mtu ili tuweze kumpatia deal. Kwa mfano wewe unaweza kusema okay, mimi Rachel namtafuta influencer atanitangazia bidhaa yangu ili wateja wangu waione. Sasa hawa influencer kwa sababu wanakuwa na audience tayari, wana watu tayari, tunatumia audience yao, tunatumia watu wao, tunaleta bidhaa machoni mwa watu, mbele ya watu wake. Okay? Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya influencers. Ya nane ni kwamba maudhui ni king, maudhui ni muhimu, maudhui ni mfalme. Okay? Content is king. Tengeneza maudhui ya kuvutia na yenye ubora wa juu ambayo yanalingana na audience yako. Kwa sababu huku mwanzo tulifanya kazi kubwa kuwaelewa wateja wako. Okay? Na kama hujaangalia ile video ya namna ya kuwaelewa wateja wako vizuri, nitaweka link somewhere au kwenye description, hakikisha unaangalia ile video ya jinsi ya kuwaelewa vizuri wateja wako. Okay? Na ili kuwaelewa vizuri wateja wako, narudia, utaangalia hao watu, umri wao, kipato chao, kazi wanayofanya. Kwa hiyo ndio maana unabidi utengeneze kidogo ukaribu na wateja wako, uwajue zaidi, waulize, hey, kwani unafanya kazi wapi? Atakwambia. Okay? Atakwambia, okay, basi haina shida. Sasa hayo maswali ukimuuliza, hizo data unatunza au unaandika sehemu. Okay? Hizo data zitatusaidia sana kwa sababu hata wakati tunafanya matangazo, hata unaporusha matangazo online, yale matangazo ya kulipia, hizi taarifa zaidi za wateja wako zitatusaidia kwenye kujua tunarusha matangazo kwa watu gani. Kwa sababu ukirusha matangazo kwa watu tu duniani kila mtu aone, utatumia gharama kubwa kuwafikia wale watu, alafu utawafikia watu wengi na watakaonunua ni wachache. Sasa ukiwaelewa vizuri wateja wako, utajua namna ya kuset zile metrics pamoja na preferences za wateja wako ili uweze kuwatangazia zaidi. Kwa hiyo ukimwelewa vizuri mteja wako utajua namna ya kuongea naye, namna ya kumtangazia. Okay? Ni kwa mfano ungekuwa unawatangazia wanafunzi. Wanafunzi ungekuwa unawatangazia, ungetumia lugha ya kiwanafunzi wanafunzi. Huwezi kutumia mambo ya yamkini. Yamkini sijui wewe. Kwani hapa ni kwenye Biblia? Hapa sio kwenye Biblia. Kwa hiyo na huwezi kutumia lugha ya kishikaji shikaji kama unaongea na watu wenye miaka labda 60, ndio wewe unahudumia watu wenye miaka 60. Kwa hiyo unaweza kukuta labda una biashara unafanya mtandaoni, lakini haujui ni kundi gani la watu wananunuaga sana. Inabidi uelewe sana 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 sana. Yaani sijui nikusisitizie kiasi gani uelewe hawa watu. Kwa hiyo hata mimi na wewe tukifanya kazi kutangaza biashara yako, cha kwanza nitakuuliza, hey, unamuuziaga mteja gani? Yaani ndio itakuwa swali la kwanza. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana na ndio maana nimerudi kuisisitiza. Kwa hiyo unapotengeneza content, ile content itakuwa tailored kwa wale watu. Utakuwa unatengeneza content ukiwa unawafikiria wale watu, unataka uwafikishie ujumbe. Okay? Kwa hiyo maudhui yako lazima yawe kidogo yanaendana na watu wako. Okay? Unaweza sasa kwenye content unazotengeneza unaweza ukawaelimisha, unaweza ukawa inspire, unaweza ukawafundisha, unaweza yani as long as wanafaidika wakisikiliza hiyo content. Hawasikilizi tu kwamba unataka uwauzie. Yani kuna kitu wakisikiliza wanajifunza au wanakuwa inspired au pia unawasaidia something. Okay? Kwa hiyo hiyo ni moja. Nyingine ni kufanya mashindano na zawadi. Hizi tunaziita challenges. Challenge. Okay? Let me see. Okay.
Challenges. Okay? Sasa kuna wale watu unakuta anasema jamani nina challenge. Kwa mfano huyu Rachel challenge gani anaweza akafanya? Hem, tuwe creative tujue ni challenge gani anaweza akafanya. Tuseme labda unaweza ukasema, unaweza ukafanya challenge ya kijinga kwamba atakayejua hii rangi ni rangi ya aina gani, atakayebahatisha hivi vyombo vimetengenezewa nchi gani, unampatia seti labda bure fulani. Unajua kuna seti sasa watu wengi hawatopata jibu. Unabidi ufanye swali liwe rahisi lakini jibu liwe tricky kidogo kupata, hata mtu akipatia au amefelifeli kidogo. Okay? Labda anaweza akasema bahatisha hivi vyombo vimetokea nchi gani? Watu wengi watasema China. Okay? Labda ukuta vimetokea Vietnam. Okay? Kwa hiyo watu watasema China, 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 China. Labda unakuta mmoja anaweza akasema Vietnam. Alafu tunasema jamani mshindi wetu ni huyu, na unawatafuta sasa wale waliohusika kwenye challenge, unawaambia jamani nashukuru kwa kushiriki kwenye challenge. Jibu lilikuwa ni hili, nini. Unafanya iwe kama burudani ili wateja wako waseme ah kweli. Okay? Sasa hiyo itakuongezea nini? Itakuongezea engagement kati ya hao followers wako, wataanza kuengage kwenye, wataanza okay, labda kesho na kesho kutwa, labda wiki ijayo, au kila Ijumaa unatengeneza challenge, unatengeneza challenge. Hata kama hiyo challenge hakuna atakayehusika, wewe unaweza ukabuni kitu chako. Baadaye inaweza ikatokea ikapata traction, watu wengi wakaanza kununua kutoka kwako. Okay? Lakini pia toa huduma bora. Okay? Yaani ukitoa huduma bora, hii ni muhimu sana. Yaani customer service ni muhimu sana kwa kila biashara. Okay? Na sisi tunakuwaga na systems za customer relationship management, kumanage uhusiano ulionao wewe na wateja wako. Na una manage vipi? Unahakikisha kwamba hao wateja wako wakiwa na swali, wakiwa na changamoto, wakiwa na chochote, unawasikiliza, unawauliza, unawasaidia. Okay? Kwa hiyo mteja wako akija kununua, mtu anaweza akaja akanunua chombo kama hii, tuseme kanunua shilingi hii set, kamaliza kaondoka. Kashapata ile set yake. Baada ya wiki unamuuliza, hapa mmeshajaribu kutumia vile vyombo, umeona jinsi ambavyo unamuuliza swali ambacho kitu kinachohusu vyombo. Nashindwa swali la kuuliza kwa sababu sijui chochote kuhusu vyombo. Lakini labda unaweza ukamuuliza, labda alikwambia kwamba hivi vyombo sijui kama mume wangu labda kwenye maneno yake alisema labda kwamba hivi vyombo ni vizuri sana, mume wangu atavipenda sana. Au labda alisema kwamba hivi vyombo nitaka, afu kweli tunahitaji vyombo vya harusi. Kwa hiyo ukishawauzia baada ya wiki au baada ya muda kidogo unaweza ukampigia kumuuliza, hey, vile vyombo mlivitumia kwenye harusi, hey, hem nipe experience yako ilikuwa. I said vile vyombo watu walivipenda, sijui labda kuna baadhi vilivunjika, ni kawaida. Sasa akikwambia vilivunjika unaweza ukampiga ofa sasa. Okay? Unampiga ofa unamwambia pole sana kwa vyombo vilivyovunjika kama ilikuwa ni harusi. Natoa mfano na unaweza ukampiga ofa. Yaani hizo ni nafasi tu za wewe kuendeleza. Ehe. Sasa nataka uelewe kuna aina mbili za kupata wateja. Okay? Kuna outbound, kupata wateja kutoka nje ya wateja ambao tayari wanajua kuhusu biashara yako, na inbound. Inbound ni wateja ambao tayari washajua. Kwa mfano hapa hawa wateja walio kufollow ni wateja ambao wamesha kufollow, wanajua kuhusu bidhaa yako ila hawajanunua tayari au tayari washanunua. Kwa hiyo unaweza ukafanya hawa wanunue tena kwa strategy kadha wa kadha kama hizo nilizokuambia. Lakini pia kwa mfano kulipia matangazo ni kupata wateja ambao hawajui kuhusu bidhaa yako. Kwa hiyo lazima ukiwa unawatangazia wateja ambao hawajui kuhusu bidhaa yako, utengeneze tangazo ambalo linavutia kweli. Sio tu unarusha hichi, labda unaenda pale una click kwamba promote, una promote, hamna. Lazima kuwepo na kitu cha maana ambacho kitawafanya watu waje wakufollow au wakuulize, au labda una offer, labda hichi, labda kwa mfano hivi vyombo ulikuwa unaviuza 300,000, sasa hivi unaviuza 97,000. Okay? Unaweza ukaweka hilo kama tangazo, watu wakakufuata wakakuuliza. Sasa kwa kuwa tumemaliza hizi, na nitaomba utabidi labda uzisave, lakini pia kama ukitaka hii document Rachel, nitakupatia hii document yako. Lakini turudi sasa hapa. Okay? Kuna vitu hapa kadha wa kadha ambavyo nimeviona ambavyo ni muhimu sana kufanya, nikukuelezea. Hii uliuza kwa huyu mtu kutoka Mafinga, okay? Na vimemfikia na ni microwave nzuri sana. Sasa tuseme hii uliouza umesha post hapa umeuza, lakini kwenye caption uliandika delivery Mafinga, basi. Sasa mteja wako mtu ambaye hajanunua Atavutiwa vipi kununua kutokana na hii post? Okay? Hamna mvuto humu ndani. Of course umepost ni vizuri, lakini the point ya kupost hii ni kwamba mtu ambaye hajanunua aone kwamba kweli unafanya delivery. Lakini hii sio strategy tosha. Ngoja nikupe strategy inayotosha. Utakuja hapa utasema kwamba nachotaka mimi nitumie maudhui yaliyotengenezwa na mtumiaji. Kwa hiyo huyu mtu aliyenunua hii akisha tuseme imemfikia Mafinga, unamwambia samahani, naweza nikapata video au voice note au kitu au video sasa. Akisha kama ni video ni vizuri zaidi, mwambie naweza nikapata video ukinielezea kuhusu labda kazi ambavyo tumefanya, au nielezee kuhusu jinsi ambavyo ofa nilokupatia, labda nataka niitumie ni post Instagram. Kwa hiyo nielezee kama umefurahia huduma yangu, kama hujapenda pia nitumie. Okay? Kwa hiyo atatengeneza video, atakwambia aisee, nimenunua vyombo vyangu kutoka kwa Rachel Home Supplies. Nashukuru sana vimenifikia kwa muda, tumewasiliana vizuri, yani customer care yake iko vizuri. Hata vile vitu ni muhimu sana. Yani ni muhimu sana kiasi kwamba ukiposti hii basi tu, ndio maana 2 days ago hakuna watu hawaja like. Lakini ingekuwa video ya mtu mwingine akielezea jinsi, jamani, nimepata microwave yangu kutoka kwa dada Rachel, nashukuru sana kwa hii microwave imenifikia kwa vizuri, iko vizuri kabisa. Ataongea vitu vyake, alafu kile kitu ndo utapost, alafu hapa chini ndo utaandika ile caption ambayo unataka watu wakisoma wajue namna ya kupata na wao huduma kama aliyopata yule mtu wako. Hiyo ndo kazi ya user generated content. Unatumia content ya mtumiaji wa bidhaa yako, unaipost ile content. Okay? Now, hiyo ni ya kwanza. Okay? Kuna hii sasa, hii nayo umeuza TV, which is very good. Sasa kwa kuwa wewe bado, kwa kuwa unauza hizi bidhaa na hizi bidhaa ni nzuri na ni vigumu kutengeneza account ya kila labda electronics na nini, kama tulivyoongelea kwamba unauza bidhaa aina nyingi, unauza vyombo, home decor, electronics, furniture. Kwa kuwa ni aina nyingi ya vifaa, ingekuwa vizuri sana kama wewe ungekuwa active, yani ungekuwemo kwenye hizi picha, yani kwa sababu watu wengi wanachoona hapa ni zaidi ni vyombo na nini. Umeona? Sasa ingekuwa wewe unaelezea jamani, kuna hizi TV hapa dukani, kwa sababu ni duka lako linauza vitu vingi, unaweza kuwa unaongelea sasa hicho kitu unachokitangaza. Kwa mfano kama ni hiki chombo, unaweza kuwa unakiongelea, unasema jamani, tumepata tumepata hii stock mpya imekuja ya hizi sufuria hizi ni nini? Hotpot, sufuria sijui ni saa, tuseme sahani. Ngoja nitumie sahani. Sije nika okay, tuseme kuna stock mpya imekuja ya hizi sahani. Hizi sahani ni nzito, zina lining ya gold nje, na utaziongelea sasa. Sasa maneno ya kutumia ndio unachojiuliza, kwa sababu wengi wanaelezea sifa, wanaelezea fani, muonekano wa nje wa hiyo bidhaa, kama nilivyokuelezea hapo mwanzo. Okay? Alafu pia ulikuwa na user generated content nyingi hapa juu na ukuzitumia. Ungezitumia vizuri. Lakini haina shida. Sasa maneno ya kutumia ni maneno gani? Ngoja nikupe mfano. Kuna tofauti kubwa kati ya serving pots 95 shillings kubwa, kilo 1.5. Tunafanya delivery maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam kwa gharama za wateja. Malipo ya bidhaa yanafanyika kupitia namba yetu ya M-Pesa hivi na hivi, Rachel Home Supplies Tanzania. Tupo Kariakoo, mtaa wa Grey na Sikukuu. WhatsApp hivyo. Okay? Hivi vyote ni vizuri. Lakini twende tuseme ingekuwa hivi. Sasa hii unaweza ukaikariri kichwani, alafu ukawa unabadilisha tu maneno, unaweka maneno unayotaka. Kwa mfano, nikisema nikitengeneza video naelezea hivi. Ngoja nitengeneze hii video sasa hivi. Okay? Tengeneza hii video. Nikasema hivi unajua kwamba unaweza kubadilisha experience ya dining yako na sufuria zetu za kipekee ambazo zinapatikana kwa shilingi 95,000 tu. Zimetengenezwa kubeba kilo 1.5 na ni mchanganyiko kamili wa Wale watu ambao wanapenda elegance kwenye jikoni mwao. Lakini pia kila tukio, ukipata tukio lolote, labda una sherehe, una harusi, unaweza ukatumia hii. Sisi Rachel Home Supplies tunakuletea urahisi, tunakuletea hizi bidhaa kwa urahisi kabisa mpaka mlangoni kwako. Unaweza ukafurahia huduma zetu, delivery katika mikoa yote ya Dar es Salaam, huku ukiwa na uhakika wa malipo salama kupitia namba yetu ya M-Pesa ambayo lipa namba, unataja hiyo namba, jina Rachel Daudi. Lakini sio hiyo pekee yake ndugu yangu. Tunajivunia kutoa huduma za kusambaza bidhaa katika mikoa yote Tanzania, kuhakikisha hakuna anayekosa hii experience ya design mpya ya vyombo ambavyo tumeviona vinadumu kwa muda mrefu kwa experience yetu na wateja wetu walivyotuambia. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta, tupo mtaa wa Kariakoo, mtaa wa Grey na Sikukuu. Unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo nimekuwekea hapo chini. Na okay. Alafu kitu kingine, ngoja nione kitu kingine cha maana cha kuadi hapa. Nione kitu kingine cha maana cha kuadi. Unasema collection yetu hii mpya ndio chaguo lako, na zipo piece kadha, zipo piece zaidi ya 39 na mpaka sasa hivi tushauza piece 21. Kwa hiyo zimebaki piece chache. Hakikisha unaweka oda yako. Kama unataka nikutunzie hiyo oda, nitumie text Instagram sasa hivi. Then tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kuanzia hapo. Karibu sana Rachel Home Supplies na yeah. Okay. Sasa hii nilikuwa sijaipanga. Ningeinoa vizuri ingekuwa vizuri zaidi, lakini you get the idea. You get the idea kwamba unachokifanya badala ya kusema kwamba tunafanya delivery mikoa yote ya Dar, hii sio nini, namfanya huyu mtu anayenisikiliza apate experience ya atakavyojisikia endapo akiwa na hii bidhaa. Okay? Sasa kuna vitu nimeacha hapa. Kwa mfano, kuna vitu ni kwa sababu nilikuwa nasoma huku nafikiria kama ninachokisema ni sahihi. Lakini ukisoma hii ukainoa vizuri ikafit kwenye biashara yako itakusaidia. Kwa mfano, ngoja kuna maneno hapa sijayasema, ngoja kwa sababu nilikuwa nasoma huku naangalia kamera. Twende, ngoja, twende. Okay. Okay? Furahia mvuto wa vyombo vya jikoni na Rachel Home Supplies, iwe unapamba jiko lako au unatafuta zawadi nzuri kwa maharusi na sherehe za jikoni, something like this. Okay? Sasa hii ni tofauti na hii statement unaona ni ndogo, lakini I promise you ni tofauti na vitu ambavyo mtu atasoma hapa. Okay? So I'm just giving you an idea kwamba unapokuwa unauza usiweke tu caption. Okay? Kwa hiyo kwenye caption yako unaweza ukaweka hii, lakini context ya marketing yako yote iko ndani ya haya maneno, vitu vyote nilivyoviandika hapa. Well, unaweza kuna vitu utaedit, kwa mfano kuna vitu ambavyo mimi sijui kuhusu biashara yako. Kwa hiyo hii haiwezi kuwa perfect. Ningetaka kuiandika iwe perfect, ningekuuliza maswali mengi sana ili ni perfect, lakini ndio kitu kama hichi. Kwa hiyo kila video ambayo utatengeneza mtandaoni itakuwa almost hivyo hivyo. Okay? Kwamba je, jiko lako lime labda, au je umekuwa labda kwa mfano naweza nikatengeneza video ya namna hii. Kwa mfano naweza nikasema asilimia kubwa ya Watanzania tokea wajenge nyumba zao hawajawahi kununua vyombo vya maana sana au vyombo vyenye thamani kubwa sana jikoni mwao. Sasa badala ya kukuuzia vyombo vya thamani kubwa kwa bei kubwa, sisi Rachel Home Supplies tunakuuzia vyombo vyenye thamani kubwa kwa bei ya kawaida sana. Vyombo vyetu vinadumu kwa muda mrefu na wateja wetu bla bla bla, na hivyo vyombo vyetu wateja wetu wanavitumia katika mazingira, wengine wanavitumia kwenye harusi, wengine wanavitumia kwenye nyumbani kwao kwa ajili ya jiko zao. Kuna huyu mteja wetu mmoja, umeona, naanza kumuongeleza mteja mwingine, kumpa huyu mteja, huyu potential customer experience atakayoipata kutokana na kununua bidhaa yangu. Okay? Sasa hii nimeandika haraka haraka. Usije ukasema ukasoma hii afu ukahisi kwamba hivi ndio vitu pekee, lakini ujue kuna vitu unaweza ukatwist, vitu unaweza ukaongeza, lakini that's the point. Unapokuwa unatengeneza content, unataka content inayomfundisha mteja wake. Kwamba kwa mfano naweza nikaja tuseme kwa mfano kwenye kumfundisha sasa, kwa mfano naongelea ndo faida kubwa ya kuuza bidhaa moja specific, kwa sababu utakuwa unaielewa hiyo bidhaa, utakuwa unaelewa experiences ambazo mteja yuko nazo kwenye hiyo bidhaa. Lakini pia Haina changamoto kwa kuwa wewe pia unauza vitu vingi. Mteja wako anaweza akawa anakutumia experiences kama hivi, afu unapost na unatumia hizo user generated content kwa ajili ya kupost ili wateja wako zaidi waweze kununua. Okay? Kwa hiyo ukishachagua sasa kama unauza vyombo vyote ni sawa. Kwa hiyo kwenye hii nini wanaita? Hii bio, kwenye hii bio ndo utaandika sasa vitu unavyofanya. Classic and good quality kitchenware, electronics device. Hivi vitu vyote havimuoneshi mteja kwamba atafaidika nini, au havimuoneshi kwamba mteja kwamba wewe ndo mtatuzi wa changamoto zake za vyombo vya jikoni. Okay? Ukipata mteja, badala ya kuwahi kutaka anunue, taka kujua anatafuta nini. Cha kwanza awe anataka kweli kununua hiyo bidhaa yako. Okay? Yani awe anahitaji kweli hiyo bidhaa yako. Unamuuliza, ndio unamuuliza maswali, jikoni, jiko lako lina vyombo vya aina gani? Anambia, ah, sisi tuna sahani tu za kawaida. Ah, mnatumia sahani za kawaida? Ah, watu waliacha kutumia sahani za kawaida muda mrefu. Kwa hiyo wewe umeona, yani kazi yako wewe ni kila conversation unayoleta na mteja wako unaifanya isihusu biashara yako, lakini anavyokuletea jibu unampigisha kuhusu biashara yako. Hiyo ndo kutangaza biashara yako, hiyo ndo marketing. Okay? Zaidi hapo nahisi tu, lakini pia hii title umejitahidi sana kufanya Rachel Home Supplies. Yeah, lakini ukiamua kubadilisha vyovyote vile, lakini kama ni hivi hivi, then kama utabaki bakiza na hii page, then nitakushauri sana uwe unajitahidi sana kuonekana kwenye page, onekana kwenye hii page na hii script unaweza ukaibadilisha, lakini ukihitaji pia msaada wangu tunaweza tukabadilisha pamoja hii script kuifanya ifit kwenye mazingira ya biashara yako. Other than that, yeah. Okay. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo biashara ya Rachel. Kama sijui umejifunza chochote, kama umejifunza chochote au nielezee kwenye comments ulichojifunza. Kama hujajifunza chochote, samahani kwa kupoteza muda wako. Na kama una swali niachie kwenye comments, kama kuna kitu hujaelewa niachie kwenye comments. Mimi niko available, nitajibu. Kama una swali andika swali kwamba andika swali, nitakujibu. Yeah, lakini hizi strategy zote nilizokuelezea hapa unaweza ukazitumia kwenye biashara yoyote ile, iwe biashara ya kuuza ngano, iwe biashara ya kuuza magari, okay? Hivyo vitu vyote, hizi strategy zote unaweza ukazitumia. Kwa hiyo nielezee pia kwenye comments unafanya biashara gani wewe. Yeah. Lakini pia nataka nikuelezee kwa mtu anayeangalia hii kupitia YouTube. Sasa nataka utambue kwamba ukiwa unatengeneza biashara yako mtandaoni kama alivyofanya Rachel, unabidi uelewe kwamba mateso yatapungua sana ya wewe ya biashara yako kama ukiwa unatengeneza brand. Sasa brand ni nini? Brand ni jinsi watu wanavyokuchukulia au jinsi watu wanavyokuona. Yaani kwa mfano nikimtaja Nyerere, hiyo picha inayokuja kichwani mwako, wao ni baba wa taifa, alipigania uhuru, sijui ni mtu alikuwa anapenda, sijui ni hivyo vyote ni brand ya Nyerere ipo kichwani mwetu. Nikitaja kuhusu TANESCO, utaelewa kuhusu hiyo ndo brand yao. Hiyo jinsi wanavyoichukulia TANESCO. Pia nikitaja kuhusu Mange Kimambi, utaelewa hiyo ni brand yake. Nikitaja kuhusu Roma Mkatoliki, utaelewa hiyo ni brand yake. Okay? Kwa hiyo vitu alivyofanya, mission yake, vision yake, hivyo vitu vyote vinamleta ndani kuja kutengeneza kitu kimoja ambacho ni brand yake. Sasa mimi nimetengeneza program ambayo tunawasaidia wajasiriamali kama wewe kuweza kutengeneza brand zao mtandaoni, lakini pia kutengeneza mifumo ambayo itawasaidia wao kuwasaidia vizuri wateja au kuuza vizuri kwa wateja. Okay? Sasa zile ni marketing department yako. Okay? Na kwa kuwa mimi ndiye consultant mkuu hapa,